Babe,
Yes, babe.
baby na zawadi yako.
Zawadi yangu. Zawadi gani?
Ipo. Kama uko tayari nakupa.
Utani.
Okay.
Hii si ndo siku moja umeniamka usiku hii umeota sijui, si ndo hii?
Inafanana tu ila nakupa zawadi.
Wewe pete yako majini au unanipa mimi mshikaji wangu?
No, mume wangu haiko hivyo.
Ila
Iko hivi. Wait. Iko hivi mume wangu. Kuna jini mbaya, kuna shetani mbaya ambaye anakuandama wewe na maisha yako. Unanielewa? Sijui ni na nini, lakini kuna kivuli changu huwa nakiota kila mara. Kinaniambia kuhusu wewe kama uko kwenye wakati mbaya. Na hii pete ndio nimepata kwenye hiyo njia ya ndoto. Wameniambia kwamba ukivaa hii pete ndio niweze kukusaidia kukulinda na wewe shetani mbaya.
Kangu kujua ukulesi sana wewe.
Siku ya kwanza nilipokuambia nimeota pete, sikutaka kukulazimisha kwa sababu hata na mimi pia nilikuwa siamini. Lakini kimekuwa kinanitokea mara kwa mara. Na situation ambayo inaendelea, naona kabisa unahitaji msaada. Na msaada ambaye naweza nikakupa ni huu.
Naipokea hii kwa sababu nakupenda tu mke wangu. Ila punguza mawazo.
Asante.
Anakuchanganya sana.
Mimi sina mawazo.
Napokea kwa sababu nakupenda mke wangu. Asante kwa zawadi.
Sawa.
Nivae mwenyewe au utanivisha?
Leta nikuvalishe. Lakini pia kipindi nakuvalisha, cha kuzingatia sana kwenye zawadi yangu, usije ukavua hata kwa bahati mbaya. Iwe unaoga, iwe unalala, iwe uko kazini, iwe barabarani.
Sasa hiyo na usingizi naona na mimi hapa ujue nasikia usingizi na mimi naona kama naota.
Bana, nakuvalisha pete tunaona tena.
Okay, pete umefuka GPS. Maana kwa siku hizi wajanja wajanja.
Bana, usivue.
GPS.
Usivue popote unapoenda.
Sawa, sifui GPS.
Sio GPS bana.
Nimechoka GPS. Unajifanya mjanja mwenyewe.
Niambie.
Shwari kwema?
Shwari.
Safi kabisa.
Unakuja muda gani?
Yaani ni sali moja.
Karibu.
Ah, asante, ila kama ningepata kamnyweso kidogo hivi.
Au vipi?
Si unajua sisi bila kubustiwa tu MB.
Hujaacha mambo yako.
Asiwezi kuacha mpaka nife.
Umesikia bwana?
Ndio.
Nilitoka kidogo kwenye mizunguko zunguko.
Ndio.
Si unajua asiyefanya kazi na zile. Kwa hiyo nienda kupambana pambana nini ili mradi tumbo lipate kitu.
Ni kweli kabisa. Yale masuala ti ta ti ta.
Alafu kitokee kitu fulani basi maisha yaendelee.
Unatoa. Umetisha sana. Ah, sasa bwana mimi hapa nimekuja.
Sasa.
Japo kamnyweso nimekosa lakini sio mbaya. Sasa vipi ile issue umefikia wapi sasa hivi?
Masuala bwana sijafanikisha kwa sababu unajua shida yangu ndio ya mjomba wangu.
Ndio.
Kwa hiyo imekuwa ngumu kufanikisha kwa sababu unajua unafanya kitu lakini ndani ya moyo kuna pambano, vuta nikuvute, kwa hiyo inakuwa ngumu.
Ndio.
Unajua nikwambie ukweli, yule ni mjomba wangu, nampambania sawa, lakini kuna kitu yani nampenda.
Shika hapo hapo DJ. Nikwambia kitu kimoja. Yaani hapo ndio maana kunena sasa. Kwa sababu jua nini? Mjomba, mama. Yaani ni hivi na hivi. Sasa hapo wewe tembea, yani cheza kama Pele.
Sasa Sasa unajua nini?
Upendo zidi kuwaka.
Mimi simaanishi hivyo unavyomaanisha wewe. Wewe unamaanisha mambo ya kidini, si maandiko. Mimi namaanisha yaani nampenda, yaani nampenda kimapenzi.
Kwani mimi natembeaje? Mimi siwezi kutembea nyuma ya nyuma yake.
Mle mle.
Wewe, ila wewe. Awe mbii una bando una eti.
Uko sikuelewa. Nampenda.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana atakufanikisha inakuwa ngumu, yaani sababu mimi namtaka. Sasa nitafanikishaje?
Butua. Alafu kingine nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Unajua ukitembea mle kuna vitu lazima vyenyewe vinakuwa vinafanyaje?
Sasa vinajileta vyenyewe.
Vinajileta vyenyewe. Maana upendo sisi lazima tumeumbiwa.
Sasa nikwambie kitu. Yule na mimi ananikubali.
Anakubali.
Kwa hata nikimfuma nikimueleza, najua tu mtelezo.
Yaani kama kitonga.
Kitonga.
Ndizi.
Ganda la ndizi.
Kia nikwambie. Vitu vingine ni kujiongeza ongeza.
Bwana. Sasa sikia, ngoja niingie ndani kidogo. Kuna kitu afu nirekebisha afu nakuja.
Sasa sikia nikwambie, najua hapa na mimi nalisapa sasa hivi. Sawa? Kwa hiyo nikipata masuala ya mezani hapa itakuwa safi. Unajua, tutandaze hapa.
Umekuja na njia zako.
Unataka nikashibie wapi?
Basi usijali.
Fanya kweli sasa. Basi tuagafa. Jamani. I see. Kweli kabisa Baruze. Kweli. Kuna viatu na viatu. Yaani huyu sio mtu. Huyu ni jitu. Yaani jitu. Na nimkomaza kama komazo. Kakubali kabisa. Jamani ili komamanga hivi. Nikajua mtu mzima mandevu tu. Kumbe hamna chochote. Na hata kupita kabaruzi. Jamani. Jamani, kweli ni dunia hii.
Mbeuza. Unaweza ukaniambia ni kwa nini dada yako anachelewesha kafara yetu?
Najua kitu ambacho nyinyi hamkijui.
Kitu gani hicho?
Mkewe Kai ana nguvu na amempatia mumewe pete ambayo inamlinda.
Sasa ina maana mjomba wako hafahamu kitu chochote? Na kwa nini tunapokuwa kwenye vikao vyetu asemi ukweli ni nini kinachomsumbua?
Kwa sababu anampenda Kai.
Sasa nimeanza kuelewa.
Lakini kumbukeni, Kai ana ulinzi. Hakuna kitu chochote kinachoweza kumzuru. Chezeni vizuri.
Sisi tuko hapa kufuata maagizo ya mjomba wenu. Mjomba wenu alisema ameachiwa maagizo na mama yenu ya kwamba Kai anatakiwa atolewe kafara, na sisi tuko hapa kufuata maagizo yake, sio kitu kingine.
Lakini kwa nini mnataka kumtoa kafara Kai na hahusiki katika familia yetu?
Sisi tumefuata alivyoagiza mkuu, si vinginevyo. Kwani na wewe uko upande wake?
Hapana.
Kwani unamfahamu vizuri Kai?
Nimesema tu ili kuwashauri.
Oh, nashukuru kwa taarifa. Asante sana.
Asante pia.
Vipi dada, ulifanikiwa?
Hata sijafanikiwa mdogo wangu, lakini na imani nitafanikiwa.
Nikuulize kitu?
Niulize.
Kwa nini unalipa kisasi kwa mtu ambaye hahusiki?
Tumeitikia wito mama.
Muwaita wanangu. Kutokana na kuumwa kwangu muda mrefu, naona kuishi kwangu kumekaribia kuondoka katika uso wa dunia. Kwa kikubwa nilichoitia kwa watoto wangu, naomba mpendane.
Sawa mama.
Muishi kwa upendo, Muishi kwa kusaidiana. Na kikubwa nachowahusia watoto wangu, msije mkajirahisisha kwa wanaume. Jitunzeni, tunzeni usichana wenu.
Sawa mama, usijali, Mwenyezi Mungu atakuafu, utapona. Usizungumze maneno haya.
Msije mkawa kama mimi. Mimi nimewalea nyinyi bila baba. Niona magumu tuliopitia mpaka mmefikia hatua hii. Kwa sitaki na nyinyi mpitie kama niliyopitia mimi.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakuafu mama.
Mjitunze. Thamani ya mwanamke ni kujitunza. Mkijirahisisha kwa wanaume, thamani yenu inaondoka na kuwa mna thamani kwa yoyote. Ni hicho tu watoto wangu nilichowaitia hapa. Hakikisheni mwanamume mtakayekuwa naye ndio huyo huyo atakayekuja kuwaoa. Msibadilishe wanaume kama nguo.
Kumbe ukweli tunaujua eh?
Najua historia nzima. Chanzo ni babu. Alikuwa na mahusiano na bibi yake Kai. Bibi yake Kai akamkataa babu. Akaamua kuolewa na mwanaume mwingine. Ndipo babu akaamua kujitupa kwenye mto. Kwa bahati mbaya, ule mto ulikuwa na maji mafupi. Akavunjika miguu, akapata ulemavu wa milele.
Sasa kama ukweli mzima unajua, acha niendelee alipoishia babu. Mtoto mdogo sana wewe, yako nepi.
Sikia dada, lakini Kai hahusiki na chochote.
Haya, amka hapo ukapike ndani. Amka ukapike bamia na lako ulijaze magadi.
Ila Kai hahusiki na chochote. Maana alivyokuwa na mahusiano bibi yake na babu yetu sisi, Kai hakuhusika.
Ole wako bamia ulijaze magadi.
Kuwa makini dada yangu, itakugharimu.
Mwenye shagaramika. Narudia tena, ole wako lo bamia ulijaze magadi, utanijua mimi nani. Mtoto mdogo. Yaani huyu sijui kama mimi na huyu baba mmoja mama, sijui.
Baby. Baby. Baby.
Nimekumisi.
Saizi mapema mno.
Kwa sababu nimekumisi mume wangu.
Sema kweli. Shukrani sana.
Aya, sasa nikakuandalia chakula au tuende chumbani?
Ah, tuende chumbani kwanza.
Chumbani. Vipi?
Ah. Wewe ulikuwepo hapa sasa hivi?
Nilikuwa wapi? Mimi si ndo nakuja hapa sasa hivi, yani ndo naingia ndani sasa hivi.
Ah, wewe subiri kwanza, subiri.
Shida nini?
Mbona mnanichanganya mimi?
Na kuchanganya mimi na nani?
Ah.
Wewe umeanza kuota wewe. Unaota mchana kweupe.
Akanabeba majuto la uso. Aiye, umeniweka mbali na rafiki zangu, makwaruzano sana kwenye maisha yangu, unanitenganisha na hisia zangu. Oh, unanigombanisha na moyo wangu, uso nabaki mpweke peke yangu, uso wewe.